Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Bossgatv, niseme asante sana kwa kuendelea kuchagua na kukiamini Bossgatv online, kuendelea kupata makala mbalimbali mahususi kabisa kuhusiana na swala zima la afya. Basi bila kupoteza wakati, siku ya leo nimekuandalia makala maalum kabisa ambayo ama kwa hakika utaipenda na kuifurahia, lakini pia itakuburudisha na kukupa elimu mahususi kabisa kuhusiana na swala zima la mimba changa. Basi bila kupoteza wakati nikukumbushe tu jambo moja kama utakuwa hujafanya, mahali chini ya video hii pameandikwa subscribe, neno subscribe, ukibonyeza hapo itatokea alama ya kengele, na ukishafanya hivyo basi utakuwa umejiunga miongoni mwa wanafamilia wa Bossgatv. Naam, twende moja kwa moja kwenye makala ya siku ya leo ambayo inahusiana na swala zima la dalili za awali za mimba changa. Mwanamke anapopata ujauzito kwa kawaida huwa anaanza kuona dalili ambazo si za kawaida, na ni wakati huo ambao ni muafaka kwake kuanza kuuchunguza mwili wake. Zifuatazo ndizo dalili za awali za mimba changa. Dalili ya kwanza ambayo siku ya leo nimekuletea ni maumivu kwenye matiti. Hii ni dalili ya kawaida ya ujauzito ambapo nguvu za homoni mwilini huongezeka wakati yai linavyopata rutuba, jambo ambalo huongeza wingi wa damu na kuyafanya matiti ya mwanamke kuvimba na kuwa makubwa isivyo kawaida. Dalili ya pili ni maumivu mwilini. Utaanza kusikia maumivu kama vile unataka kuingia katika siku zako. Kwa kawaida hali hii hutokea wakati yai likiwa linasafiri kwenda katika chumba cha mimba. Hivyo hali hiyo husababisha sehemu hiyo itanuke taratibu na kusababisha maumivu hayo. Dalili ya tatu ni kutoka kwa damu bila kutegemea. Wanawake wengi hufikiria kutokwa na damu kidogo ni dalili ya kuwa katika siku zao, lakini katika hali halisi kutoka kwa damu kusikotegemewa huwakumba asilimia 25 ya wanawake wakati wa kurutubika kwa yai. Iwapo utaona hedhi yako inakuwa fupi au inafanyika katika hali ambayo si ya kawaida, unaoshauriwa kwenda kufanya kipimo cha ujauzito. Dalili ya nne ni kuchoka. Unapojisikia kuchoka na kukosa raha au kutaka hata kulala wakati ukiwa kazini, lazima ufahamu kwamba mwili wako unajirekebisha kuingia katika kipindi kipya cha mabadiliko. Tambua kwamba katika kipindi cha mwanzo cha ujauzito ni muda ambao mtoto tumboni huanza kutumia sehemu ya nguvu zako na hivyo kukuletea uchovu na usingizi. Dalili nyingine inakuletea ni chuchu kuwa nyeusi. Chuchu huanza kubadilika rangi yake kutokana na chembechembe za uhai seli kuanza kufanya kazi kwa nguvu zaidi. Hata hivyo, wanawake wengi wenye ngozi nyeusi hawawezi kuiona dalili hii mapema hadi muda wa kama wiki 10 zipite. Dalili nyingine ambayo watu wengi wanaiona ni kichefuchefu. Hali hii huwapata asilimia 85 ya wanawake wanapopatwa na ujauzito, ambapo nyakati za asubuhi ndipo hasa hujionyesha. Dalili nyingine ni mwili kuvimba. Kuna wakati kupungua kwa nguvu za uyeyushaji chakula kunaweza kusababisha kuona tumbo limevimba na ngozi zikawa zinakubana kutokana na chakula kujaa katika utumbo. Lakini hali hiyo ikiendelea na ukaona siku zako haziji, basi ni vyema ukatambua kwamba tayari una ujauzito na kinachokupasa ni kwenda kuhakikisha katika kituo cha afya. Kwenda haja ndogo mara kwa mara. Hii ni dalili nyingine ambayo watu pia huitumia. Kwenda haja ndogo kila mara ni dalili kwamba kibofu chako kimeanza kufanya kazi ya ziada, ambapo huwa kinafanya kazi ya kuondoa maji kwa udhibiti zaidi wakati wa ujauzito. Hali hii pia hujitokeza mwishoni mwa ujauzito, ambapo kibofu kitapokuwa kinarudia hali yake ya kawaida baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu. Dalili nyingine ni tamaa ya vitu mbalimbali. Kutokana na mwili kuwa na mzigo wa ujauzito, hivyo kuchoka. Hali hiyo humfanya mwanamke kutamani vitu mbalimbali ili kukidhi mabadiliko yaliyojitokeza katika mwili wake. Hii ni pamoja na kutaka vyakula fulani au kufanya mambo ambayo hapo nyuma alikuwa hayapendi. Dalili nyingine ni kuumwa kichwa. Kuongezeka kwa damu kunaweza kusababisha kichwa kuuma japokuwa si sana, hususan katika wiki za mwanzo za ujauzito. Hata hivyo, hali hii hukoma mwili unapojirekebisha na mzunguko wa homoni unaotokana Na ujauzito. Dalili nyingine pia ni kufunga choo. Homoni ambazo husababisha mwili kuvimba pia husababisha kufunga choo kutokana na mfumo wa kuyeyusha chakula kutofanya kazi vyema. Hata hivyo, hali hii inaweza kujitokeza zaidi wakati wa ujauzito unapoendelea kukua. Kuwa na hasira kutokana na kuongezeka kwa homoni za utendaji kazi mwilini. Hali hiyo itakusababishia uchovu na kufanya kuwa na hasira. Dalili nyingine ambayo watu pia huitumia ni kuongezeka kwa joto mwilini. Kipimo cha joto la mdomo ni muhimu katika kutambua hali ya ujauzito. Kwa kawaida joto huongezeka kwa nyuzi moja au zaidi wakati yai likiwa linatunga mimba. Hali hiyo ikiendelea kwa zaidi ya wiki 2 itakuwa inaonyesha dhahiri kwamba kuna mtoto anakuja. Kwa habari Live TV na habari mbalimbali za matukio ya ligi zote duniani na makala maalum kama hizi, ni kuombe tu kwamba usisahau kubonyeza alama ya subscribe, kisha pia kushare, kukomenti ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali muhimu za kila siku zinazojiri katika Bossgatv Online. Asante.